Na yeye atachukua wale tu waliovumilia hata mwisho, wale tu ambao wameamua kuacha dunia na kumfuata Yesu. Hao tu ndio ambao Yesu ataondoka nao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Najua injili hizo msipendi, mnapenda injili za pesa, lakini sikia nikwambie, mimi nilianza kuhubiri injili za pesa, sasa nahubiri injili ya kweli, ile injili ambayo inampeleka mtu mbinguni. Hiyo ndio injili ambayo inapaswa kuhubiriwa. Hilo kanisa liko kwenye hali mbaya, kanisa ambalo halina vijana waliookoka, waliojaa Roho Mtakatifu, wanaoomba katika Roho, vijana ambao wamesimama wakasema dhambi paa pembeni. Kama hakuna vijana namna hiyo, hilo kanisa liko katika hali ngumu. Wanatembea mpaka wafike Pangani. Hao ni vijana, lakini sio wazee. Sikia nikwambie, hii ni injili ya Yesu Kristo, hii ni saa Bwana amenituma leo ning'oe. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nikiomba nikasikia sauti inaniambia, hakikisha unang'oa. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii Bwana akufungue, Bwana akuweke huru, Bwana akufungue. Leo hii utoke ukiwa umefunguliwa. Nenda kanisa. Yule mzee akabishana mke wake. Ni mchungaji, bishana mke wake. Mwisho akaamua kuondoka nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe madhara ya kuwa vijana hakuna wanaomba. Shetani hupita akafanya mambo yao usiku. Yule mchungaji akaondoka, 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 akafika kanisani. Ilikuwa si karibu, ni usafiri wa kutosha. Akaondoka, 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 akafika kanisani. Alipoingia, hakuingia, akashangaa tu amezima taa, lakini taa zimewashwa. Bwana Yesu asifiwe. Akachungulia dirishani, akakuta waganga wameangusha tunguli zao madhabahuni, wamezitandaza tunguli zao, wanaanza kucheza waganga, wako namna hii namna hii, wako namna hii waganga, wanaruka madhabahuni kwa mchungaji, wako namna hii waganga, wanacheza waganga wao, kwa sababu hakuna mtu wa kuomba. Walikuwa wanaombolezaji, vijana wanaomba, waliojaa na nguvu za Roho Mtakatifu. Roho akisema, angewaambia leo msiondoke, maana wanakuja, wangewakuta wakiomba. Lakini ilikuwa hakuna vijana wanaomba. Yule mtumishi wa Mungu akaingia, akufai, akamwambia Bwana nifanyeje? Mungu akamwambia fungua mlango. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio raha ya kupata Roho Mtakatifu, hii ndio raha ya kutembea nguvu za Mungu. Haleluya. Piga Bwana Yesu makofi. Sikia nikwambie. Haleluya. Hakuna mganga wala mchawi anayeweza kulizuia jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Wamekuja na wale kung'oa, hakuna aliyeweza. Hakuna aliyeweza. Mchungaji, walikuja watu zaidi ya 10, wameshika nguvu kwa kama nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Yule mchungaji alipoanza kunena kwa lugha tu, kara basi kunyosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Akaanza kunena kwa lugha. Alipoanza ile ya kwanza tu, karabasha, zile nguvu za Mungu zikamshukia. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Mungu zikishuka zinaondoa aibu, zikishuka zinaondoa woga, zikishuka zinaondoa hofu. Bwana Yesu asifiwe. Yule mchungaji akasema, nilimwona yule mchawi kama panzi, sikumuona tena nguvu zake. Akaanza karabashata yokosika yabashata rikobosita yabasata. Nimekwambia kwenda kwa lugha, shetani asikii. Yule mchawi hakusikia. Ilipotokea sasa, alikuwa anacheza akaanza kuishiwa nguvu. Jamaa sema karabashata, anaishiwa nguvu namna hii, anaishiwa nguvu namna hii, anaishiwa nguvu namna hii, anaishiwa nguvu, mwishowe shida. Yule mzee akasema hapana, hakuna shida, simwamshi. Bwana Yesu akachukua simu, pigia wazee wa kanisa, pigia washirika majirani. Ilikuwa ni saa 10 sasa usiku, pigia watu, akapigia, njoo washirika muone, huyu ndiye ambaye anafanya huko kanisani tunagombana kila siku ndani. Injili kuhubiri watu wapokei kanisani, ukiona kuna maneno maombi tu kanisani, Kanisa. Yule jamaa kama amekufa. Na hakuna asiyeweza kumwamsha kama sio mchungaji. Baada ya muda mrefu akasema huyu ndiye ambaye sasa Mungu wa ile kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia Mungu, naomba urehemu, kurudisha ufahamu wake. Unasema amina, jamaa akazinduka.